Ni ya mapenzi yako Bwana, ni ya mapenzi yako Bwana, ni ya mapenzi yako Bwana, ni ya mapenzi yako
Unayestahili katika jina la Yesu. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Mungu wetu? Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuheshimu Mungu uliye juu. Pokea sifa na utukufu na heshima na uweza ni vyako Mungu uliye hai. Twakubariki kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo. Tunaomba uweza wako, tunaomba mkono wako na nguvu zako Bwana vidhihirike kwetu katika jina la Yesu. Jioni ya leo unikana Bwana na nguvu zako, ukisema nasi na kutufundisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, ni heshima tena mbele za Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye siku ya leo amekuwa ni mwema sana kwetu tangu asubuhi, baada ya asubuhi na mpaka sasa ni wakati wa jua kupunga, ambao ulikuwa ni wakati mzuri wa Mungu kuzungumza na Adamu na Hawa bustanini. Imependeza tena Baba yetu kwamba tuweko mahali hapa jioni ya leo kuendelea kumega mkate wa uzima. Tunamwamini Bwana ya kwamba hakuna wakati ambao watu walikuja kwake akawaacha kama walivyo. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu na tunamshukuru Mungu kwamba Jumapili ya leo imekuwa ni yenye baraka sana kwetu, tangu asubuhi mpaka sasa wakati wa jioni. Lakini pia nikupongeze kwa kuja, kwa sababu umefanyika baraka katika madhabahu kwa kufika kwako. Mungu na akubariki. Amen. Basi tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza asubuhi, kupiga roho za Farao, kupiga roho za Farao. Asubuhi tuliona jinsi ambavyo roho ya Farao inakufanya ufanikiwe mahali ambapo sio pako. Yusufu anafanikiwa katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa, ambayo katika kitabu cha Mwanzo sura 50 mstari wa 25 anawaapisha wana wa Israeli, anasema nitakapoondoka, najua kwamba Mungu atawarehemia, muondoke katika nchi hii, mtakapoondoka msiiache mifupa yangu katika nchi hii. Anasema mtakapoondoka muhakikishe mnaibeba mifupa inaondoka. Yaani yupo katika nchi ambayo hata mifupa asingependa ibaki, lakini hapo ndipo ambapo amefanikiwa. Roho ya Farao ina uwezo wa kukufanya ufanikiwe mahali ambapo sio pakwako, mahali ambapo sipo penye kusudi la Bwana, mahali ambapo sipo Bwana alipokusudia uwe. Kwa hiyo tukaangalia hapo tukasema kwamba tusikubali ukombozi, hata kama mambo yanawekwa vizuri ili kututega, ili kutufanya tuingie kwenye mtego wa kuondoka kwenye kusudi la Bwana, tusikubali. Tukasema ni bora kupita kwenye kusudi la Bwana kwenye miiba, kwenye michongoma, kwenye njia nyembamba, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Hata kama kuna miiba, moto ulao utateketeza hiyo miiba na kufanya awe majivu, tutapita salama. Amen. Jambo la pili ambalo jioni ya leo nataka tuliangalie, roho ya Farao inaruhusu kuzaliwa vilivyo vidhaifu, inaua vyenye nguvu, inaua vyenye nguvu, inaruhusu vizaliwe vilivyo dhaifu. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya pili unaweza kuona Farao anavyowaagiza wanawake wa Kiebrania. Kianzia Kutoka sura ile ya kwanza mstari ule wa 15, Biblia inasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Unaweza kuona mpango wa Farao ni kuwaua wanaume wote. Kwa sababu gani?
Katika jamii yoyote wanaume ndio wenye nguvu. Katika jamii yoyote wanaume ndio ambao wanategemewa, wanaume ndio ambao wanatarajiwa. Lakini Farao yeye anasema waueni watoto wa kiume wote, anasema waacheni watoto wa kike, kwa sababu anajua watoto wa kiume wakiwepo wana uwezo wa kuendeleza jina la Waebrania, wana uwezo wa kuwafanya watakaozaliwa wawe Waisraeli. Lakini anasema waueni watoto wa kiume, wabaki watoto wa kike, kwa sababu anajua watoto wa kike wakiolewa na Wamisri, wakizaa watoto bado watakuwa ni Wamisri. Roho ya Farao mara zote inayo kawaida ya kuhakikisha kwamba kwenye maisha yako huzai vitu ambavyo vitakupa jina, ambavyo vitamtukuza Mungu kwenye maisha yako. Inakufanya uzae vitu ambavyo vitakuwa vipo lakini haviwezi kuacha jina la Mungu wako, haviwezi kufanya utambulisho wa maisha yako duniani. Kwa hiyo mara nyingi anaruhusu watu waishi maisha ambayo wanaweza wakala, wanaweza wakazaa, wanaweza wakajenga, wakanunua magari, wakaishia hapo. Maana roho ya Farao hairuhusu kwamba mtu ufanye vitu vikubwa ambavyo vitaacha jina lako. Inaua mawazo ambayo yana uwezo wa kubakisha jina lako. Ndio maana unaona anasema waueni watoto wote wa kiume. Roho ya Farao ina kawaida ya kuchinja, ina kawaida ya kuchinja vitu ambavyo vitakupa nguvu kwenye maisha yako. Ina kawaida ya kuchinja vitu ambavyo vitakuhamisha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Unaweza kuona alitenga katika malengo hayo, alilenga kwamba wakati huo huo Musa ambaye ndiye mkombozi wa Israeli alilengwa kwamba aweze kuuawa katika kipindi kama hicho, aweze kuchinjwa katika kipindi kama hicho. Kwa hiyo roho ya Farao hairuhusu ukombozi, hairuhusu mkombozi azaliwe. Inachinja kila wazo ambalo litakukomboa, kila wazo ambalo litakuinua. Anaruhusu mawazo ambayo yataendelea kukufanya uwe mnyonge. Ndio maana Musa ambaye ndiye mkombozi wa Waisraeli anazaliwa kama sio Mungu wa Israeli ambaye alikuwa pamoja na wale wazalisha, Musa angechinjwa, Musa angeuawa. Lakini wale wazalisha, Biblia inasema walikuwa wanamcha Mungu, wakakataa agizo la mfalme, wakasema mfalme uishi milele, wakasema tutatenda. Walipoingia hawakufanya kama walivyoagizwa. Ndipo unaona mkombozi Musa anazaliwa na anaanza kutembea. Katika mwezi huu wa 9 ambao ni mwezi wa kuzaa, ni mwezi wa kupata vitu vipya, ni mwezi wa kuzaa vitu vipya, lazima tuhakikishe tunapiga roho ya Farao ambayo inavimeza vitu vyenye nguvu kuzaliwa kwenye maisha yetu, ambayo inameza vitu vyenye maana kuzaliwa kwenye maisha yetu. Inataka tu tuzae vitu vya kawaida, inataka tu tutembee kawaida, inataka tu tuishi kawaida, inataka tuishi tu kwa makubaliano ya kawaida, vitu ambavyo vitatukomboa, vitu ambavyo vitafanya mambo makubwa kama Musa visizaliwe. Anatuma roho ya mauaji. Anaua namna gani? Anaua kwa kuleta uvivu. Tusiwe watu wa maombi, tusiwe watu wa kung'ang'ania. Yaani unaomba kitu bila kung'ang'ania. Kumbuka ufalme wa Mungu unataka watu ambao ni ving'ang'anizi. Kama unataka kupata jambo kwa Bwana, hupaswi kuomba mara moja tu na ukaenda kulala. Unapaswa kurudi tena na tena na tena na tena. Wakati usioudhania utaona mlango umefunguka na njia ya kupita imepatikana. Roho ya Farao inajaribu kuua hizo roho za ung'ang'anizi, inajaribu kuua hizo roho za ufuatiliaji, inaleta uvivu, inaleta kulala, ili usije ukazaa kitu ambacho kitakomboa kanisa, kitu ambacho kitakomboa maisha yako, kitabadilisha jina lako, kitafanya nchi nzima au dunia nzima ijue. Hakuna mtu amekuja duniani kwamba yeye aishi tu na afe bila jina. Kila mmoja wetu amezaliwa ili afanye impact, ili aache alama. Roho ya Farao inakataa mtu kuzaliwa mwenye alama, kuzaa vitu vyenye alama. Hii roho inakataa.
Inataka uendelee kujilinganisha na waliokutangulia, kujilinganisha na wazazi, kujilinganisha na waliokutangulia, lakini wewe sio wao. Unapaswa kumtazama Yesu Kristo, yeye mwenye uweza. Unapaswa kumwangalia Roho Mtakatifu ambaye anayo maarifa ya kuzidi kawaida. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo roho ya Farao inapita kuua mawazo ambayo yatakutoa. Yamkini yako mawazo ambayo umeyawaza lakini umeyapuuzia kwa sababu umesema hata mtaji sina. Pengine umeyapuuzia kwa sababu umesema hata elimu ya namna hiyo sina. Pengine umeyapuuzia kwa sababu umesema hata mahali napoishi haiwezekani. Pengine umeyapuuzia kwa sababu umeona yani hauna connection. Lakini jioni ya leo ninazo habari njema ya kwamba lazima tuikatae roho ya Farao. Tuseme roho ya kuua vitu vikubwa, roho ya kuua vitu vyenye nguvu tunaikataa. Tutazaa vitu vyenye nguvu, tutazaa watoto wenye nguvu. Madhabahu itazaa watoto wenye nguvu, itazaa mawaziri na viongozi na waheshimiwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Roho ya Farao inayo kawaida ya kufuatilia vinavyozaliwa, iko makini, haipambani na wale watu wazima. Anajua hao watu wazima wenyewe watajifia wenyewe, watachoka, lakini tupambane na kinachozaliwa. Anapambana na uzao wa matumbo, anapambana na uzao wa Waibrania, anapambana na uzao wa watu waliokolewa. Ndio anachopambana nao. Anataka kuhakikisha anawafisha, anataka kuhakikisha anawanyonga, anawaziba pua mpaka wanakufa. Chochote kikizaliwa cha kiume kiueni. Kwa sababu gani? Hicho kina ukombozi, kina nguvu, ueni. Yako mashetani yameamriwa kwenye maisha yako kwamba chochote kinachozaliwa kwa mtu huyu ambacho kitamtoa, connection yoyote itakayozaliwa ambayo itamvusha, iueni. Ni roho zimeachiliwa. Mtu anakuja na moyo wa kukusaidia, mtu anakuja na moyo wa kukuvusha, lakini hii roho inakuja inakata mawasiliano, inayavunja mawasiliano, inayaondoa mawasiliano, ili ubaki tu huko pale pale chini, ili ubaki tu huko pale pale chini. Kawaida ya Mungu anapotaka kumtoa mtu, analituma neno lake na anamtuma mtu aweze kumtoa. Kornelio alikuwa hajui, akamtuma Petro aweze kumwambia maneno ya Mungu ambayo yakamvusha na kumwondoa. Lakini roho ya Farao inakata mawasiliano yoyote ambayo yana uwezo wa kukuvusha, kukupeleka mahali fulani. Na ndio maana tumesema mwezi wa 9, na kwa sababu tuna kambi kuanzia Ijumaa, moja kati ya vitu tunang'ang'ana navyo, tutang'ang'ana na Bwana kwamba Bwana, tunataka kuzaa vitu ambavyo vitatuletea ukombozi, vitatuletea mabadiliko, vitatuletea mpenyo katika maisha yetu. Haleluya! Hakuna kuzaa vitu vya kawaida. Yaani tutazaa vitu ambavyo mtu akija kwa madhabahu ya moto lao aseme hakika hapa wanaye Mungu aliye hai, aseme hakika hapa yuko Jehova Bwana wa majeshi. Tutazaa praise team yenye nguvu, tutazaa wapiga vyombo wenye nguvu, tutazaa kila kitu ambacho hakitakuwa kinyonge. Haleluya, haleluya. Huyo ni Bwana ambaye tunamtegemea. Ana uwezo wa kutupa vitu vyenye nguvu ambavyo hata tukivitazama kwa macho yetu tunasema sio sisi, ni wema wake Bwana, ni wema wake Bwana, si mimi, si akili zangu, ni wema wako Bwana. Haleluya, katika jina la Yesu aliye hai. Yaani kama kuna vitu ambavyo vinampa Mungu utukufu, ni vitu ambavyo mtu akikuuliza husemi ni kwa sababu nimesoma, husemi kwa sababu ni uzuri wangu, husemi kwa sababu ya elimu, unasema si mimi, si akili zangu, oh, ni wema wako Bwana, wema wako Bwana, ni wema wako Bwana, sememe si akili zangu, wema wako Bwana. Imba wema wako Bwana, wema, wema, wema wako Bwana. Si mimi, si akili zangu, wema wako Bwana. Hey!
Ni wema wako Bwana. Hatutategemea akili, hatutategemea elimu, hatutategemea pesa tulizo nazo, tutategemea wema wa Bwana. Tunga Zaburi anasema wema wako Bwana unanizunguka. Mwimbaji mmoja anasema wema wanizunguka. Wema wa Bwana ukatuzunguke katika madhabahu hii. Wema wa Bwana, wema wa Bwana. Natamani tunapoamka asubuhi twende kwa wema wa Bwana. Tunapoenda kwenye kazi tuzungukwe na wema wa Bwana. Tunapotembea njiani tuzungukwe na wema wa Bwana. Ni wema wa Bwana, ni wema wa Bwana. Tulalapo, tuamkapo, tukauone wema wa Bwana katika akili zetu, katika masomo yetu, tukauone wema wa Bwana. Sio mimi, sio akili zangu, ni wema, ni wema, ni wema, ni wema wa Bwana. Katika madhabahu hii tutauona wema, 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 wema. Rebo kosata robe kende rebo koria kende rebo sakalabo. Wema wako, wema wako Bwana, wema wako Bwana, uzunguke kwenye kazi zetu, uzunguke kwenye maisha yetu, uzunguke kwa watoto, kwa uzao wetu, uzunguke Bwana. Reba karabasika orikayando robokura robo karia. Anasema mtunga Zaburi, sitakufa nitaishi, sitakufa nitaishi, niyashuhudie, tushuhudie wema, tushuhudie wema wa Bwana, tushuhudie wema wa Bwana. Tutaushuhudia wema wa Bwana kabla hatujalala, kabla hatujakufa, tutauona wema. Kabla hatujazeeka, tutauona wema. Ninauona wema, wema wa Bwana, wema wa Bwana. Asubuhi, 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 mchana, asubuhi, mchana na usiku, tutauona wema, tutauona wema, tutauona wema wa Bwana, tutauona wema wa Bwana. Haleluya! Sio mimi, sio akili zangu, ni wema wako Bwana, ni wema wako Bwana, ni wema wako Bwana. Haleluya! Tutauona wema, tutauona wema, hata kama dunia haitaki, tutauona wema. Hata kama wanadamu hawataki, tutauona wema, maana Mungu wetu ni mwema. Yeye ni mwema wakati wote, yeye ni mwema wakati wote. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, wakati wa mateso, wakati wa kuachwa, wakati wa kunyanyapaliwa, ndipo msaada wa Bwana utaonekana tele. Msaada wa Bwana utaonekana tele wakati wa machozi, wakati wa kilio, wakati wa machozi. Tutauona wema wa Bwana. Si mimi, si akili zangu, wema wako Bwana. Ni wema wako Bwana. Yeyeye. Si mimi, si akili zangu, wema wako Bwana. Imba wema, wema wako Bwana. Tena wema, wema wako Bwana. Si mimi, si mimi, si akili zangu, wema wako Bwana. Si mimi, si mimi, si akili zangu, wema wako Bwana. Sema wema, wema wako Bwana. Sema wema. Si mimi,
Si akili zangu,
Ndio wema wako Bwana. Watu wengi wameshindwa kumwona Mungu katika maisha yao kwa sababu macho yao yanatazama mabaya, macho yao yanatazama magumu, macho yao yanatazama shida, macho yao yanatazama kuachwa. Unashindwa kuona wema wa Bwana. Lakini mimi nitakaza macho yangu kutazama wema. Tutakaza macho yetu kutazama wema. Wema wa Bwana unatuzunguka. Wema wa Bwana utazunguka maisha yetu, utazunguka uhai wetu, utazunguka watoto, utazunguka ndugu zetu, utaizunguka madhabahu, utazunguka watu wa madhabahu. Ni wema wa Bwana, ni wema wa Bwana. Biashara zetu zitazungukwa na wema wa Bwana. Biashara yako inazungukwa na wema wa Bwana. Yes, ninatabiri jioni ya leo, ninatabiri jioni ya leo, mabinti zetu watazungukwa na wema wa Bwana, vijana wetu watazungukwa na wema wa Bwana, madhabahu ya moto lao itazungukwa na wema wa Bwana. Tutauona wema, tutauona wema. Yajapopita mafuriko, zijapopita magharika, ni za kitambo, ni za kitambo, lakini tutauona, lakini tutauona wema wa Bwana. Wema wa Bwana. Kila roho ya Farao, kila roho ya Farao inayoagiza vyenye nguvu vyetu kufa, rebo kayanda, kila roho ya Farao inayoagiza kwamba watoto wa kiume wauawe, jioni ya leo tunaifyeka, tunasimama kama Shifra na Pua, tunakataa kwa jina la Yesu chochote chenye nguvu ambacho Bwana amedhamiria kizaliwe katika madhabahu hii, kinadhariwa, kitazaliwa, kinazaliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Tunafupisha nyakati ngumu, nyakati za mateso tunazifupisha, tunazifupisha nyakati za machozi tunazifupisha. Yesu alisema kama nyakati hizo zisingefupishwa asingeokoka hata mmoja. Nyakati ngumu zaweza kufupishwa, nyakati ngumu zaweza kufupishwa, nyakati za machozi zaweza kufupishwa, nyakati za kusota zaweza kufupishwa, tunazifupisha nyakati za mateso. Reboka, yes. Giza laweza kutawala usiku, lakini asubuhi inafika. Giza laweza kutamalaki usiku, lakini asubuhi inafika. Asubuhi yetu inafika, asubuhi yetu inafika. Huu ndio mwezi wa tisa, huu ndio mwezi wa tisa tulioutarajia, mwezi wa kumwona Bwana, mwezi wa kuona mkono wa Bwana. Alimwambia Yesu, alimwambia Martha, ukiamini Martha utauona utukufu wa Bwana. Alisema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Na mimi jioni ya leo nataka kusema tunaamini, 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 tunaamini. Na kwa sababu tunaamini, utukufu wa Bwana uonekane kwetu, utukufu wa Bwana uonekane kwako, uonekane kwako. Unamwamini Mungu, ndio maana upo kwenye madhabahu hii. Natangaza utukufu. Hey, ndio wema, wema wa Bwana, wema wa Bwana, wema wa Bwana. Utukufu wa Bwana unazingira madhabahu, unazingira kanisa hili, unazingira maisha yetu, unazingira washarika wa madhabahu, unazingira watoto wa madhabahu walio mbali na walio karibu. Wema wa Bwana. Na natangaza wiki hili litakuwa wiki la kuona wema. Natangaza wiki hili litakuwa wiki la kuona malaika. Natangaza wiki hili litakuwa wiki la kuona mipenyo kwa jina la Yesu aliye hai. Ni wiki la kuona wema, ni wiki la kuona wema, ni wiki la kuona wema. Wema kwenye kazi, wema kwenye uchumi, wema kwenye afya, wema, wema wa Bwana, wema wa Bwana, wema wa Bwana, wema wa Bwana.
Nami nitashuhudia wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Tutaushuhudia wema wa Bwana. Wanaposema tu dhaifu, tutasema tuna nguvu. Wanaposema tu wanyonge, tutasema tunazo nguvu. Napenda Kalebu mwana wa Yefune. Kalebu mwana wa Yefune akasema, akamwambia Joshua, nguvu zangu nilipokuwa na miaka 40 na sasa ni miaka 80, nguvu zangu ziko vile vile. Natangaza kama tulivyoanza na mikesha, kama tulivyoanza na makongamano, kama tulivyoanza na kambi za maombi, hatutachoka, hatutalegea, hatutarudi nyuma. Kwa jina la Yesu tutauona wema wa Bwana. Reboka rebeseke reba yonde rebokoria. Ni wema wako Bwana, ni wema wako Bwana, ni wema wako Bwana, wema wa Bwana. Jioni ya leo, kwa muda mchache tulio nao, uliza wema wa Bwana. Umwambie Bwana, nionyeshe wema wako. Umwambie Bwana, nifunulie wema wako, niuone wema, niuone wema, niuone wema. Nyumba yangu ione wema, kanisa langu lione wema, watoto wangu wauone wema. Wema, wema, wema wa Bwana, uone wema wa Bwana. Ikiwa safarini, uone wema wa Bwana. Katika mitihani yako, uone wema wa Bwana. Katika kazi zako, yes, wema wako Bwana, wema wako Bwana. Ninauona wema, ninauona wema wakati wa mchana, wakati wa usiku, ninauona wema, ninauona wema, ninauona wema.